Yes, mtazamaji wa VOT Media, happy Mapinduzi Day. Leo ni siku maalum kabisa pale visiwani Zanzibar, ikiwa ni siku ya mapinduzi ya Zanzibar. Miaka 60 iliyopita yalifanyika mapinduzi. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali za kimichezo, na wakati huu nakupa taarifa kuhusiana na ishu kubwa pia ya usajili. Kuna ripoti pia ambazo zipo za usajili. Kuna wachezaji ndani ya kikosi cha Simba hawafahamu kabisa hatima yao. Pengine wataendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba ama wataondoka kwenye kikosi cha Simba. Sasa mimi nitakusogezea taarifa upate nafasi ya kufahamu kwa kina nini ambacho kinaendelea. Naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, uendelee kuwa kwanza kuzinyaka na kuzipata pia taarifa zetu kila uchwao. Tunafahamu kwamba Simba wako pale visiwani Zanzibar na siku ya kesho wanacheza mchezo wa fainali kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar, lakini kazi bado ni kubwa na kazi ipo, nasema hivyo. Kuna mastaa ambao wana takriban saa 72 za kuamua hatima yao katika klabu ya Simba. Hapo nazungumzia mastaa watatu wakubwa sana ndani ya kikosi cha Simba na wote ni kutoka nje ya ardhi ya Tanzania. Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, lakini pia Moses Phiri pamoja na Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao kimsingi wanapaswa kuweza kuamua hatima zao, niseme hivyo kwa maana kwamba ni saa 72 za kuamua hatima yao ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Mastaa walio kwenye wakati mgumu kwa sasa wakiomba dua ili watoboe salama katika dirisha hili, wengi ni wa kigeni, kwani lazima panga lipite kwa baadhi yao ili kuruhusu pia nafasi ya wachezaji wapya waliosajiliwa waingie kwenye kikosi na walio mbioni kusajiliwa kuingia pia kwenye kikosi, kwani club imeshazidisha idadi inayotakiwa ya wale wachezaji 12. Simba anataka kumaliza usajili kwa kushusha watu wawili, kiungo mchezeshaji, lakini pia Benchika amewambia mabosi wa klabu hiyo kwamba kuna umuhimu na wanamhitaji kwa haraka zaidi striker mbali na kiungo huyu ambaye nimekutajia hapa, kwa maana kiungo mchezeshaji. Na hii imetokana na dakika 90 za mechi ya nusu fainali kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, wakati Simba iking'oka ama iking'oa kwa matuta, niseme hivyo, Singida Fountain Gate na kuamsha balaa jipya baada ya kocha huyo kuwakomalia mabosi yao akiwaambia swala la usajili wa mshambuliaji aliyepukiki. Kocha Benchika amewambia Simba bado inahitaji mshambuliaji mwenye msuli wa kuwapunguza mabeki na kufunga ili kikosi chake kipate nguvu kubwa mno. Kwa hiyo bana, shughuli iko hivyo, na tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika. Simba tayari imefikisha idadi ya wachezaji 12 wa kigeni hadi sasa, huku ikiwa imeshamshusha kiungo mkabaji Babakar Sari kutoka Senegal na kulazimisha mmoja kati ya waliopo wapate nafasi ya kupigwa panga ili waingie. Sasa hao ambao wako mpaka hivi sasa kuna jina la Clatous Chota Chama Aubin Kramo pamoja na Moses Phiri ambao hatima yao bado haijafahamika. Kwa hiyo ripoti bana ziko hivyo, na hii ni taarifa usajili kutoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Asante sana kwa kuwa na sisi, endelea kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Facebook, Instagram, Twitter, VOT Media tuko pale na tunapatikana hivyo na kila kitu kinakaa vizuri namna hiyo. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai. Happy Mapinduzi Day. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.